Matatu ya msingi hapa mbele yametukabili. Kwanza kuna uchaguzi hapa mbele, lakini kuna maisha baada ya uchaguzi, ndio? Kwa hivyo tunahitaji kutunza zaidi amani. Amani hii ni tunu ambayo kwa sisi tunajivunia Mwenyezi Mungu kutujalia, si watu wengi ambayo wanayo hii. Na ikitokezea dharuba kweli hasa, wanaoumia zaidi kuliko wote ni nani? Wanawake. Wakina baba wanaweza kupenya hapo, wakina zao huko, na wakifika huko wataoa huko, watakaa watulie huko, lakini wakina mama huku. Kwa hiyo tutunzeni hii amani ambayo Mwenyezi Mungu atujalia kupitia viongozi wetu kuisimamia, na sisi mmoja mmoja tuiendeleze ili tuishi vizuri kabla ya uchaguzi, ndani ya uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Vijana wetu kuingia huko kwenye makundi ya ajabu ajabu, wanashawishika kuvuruga amani. Tuwe mabalozi kuzungumza na vijana wetu kuhakikisha kwamba katika kipindi hichi basi washiriki katika shughuli za maendeleo zaidi. Hata kama wataenda kwenye mikutano ya kampeni waende, lakini waende kwa salama, wasifanye vurugu. Na pale itakapotokea kuna mkutano au mkusanyiko unachochea kutokuwepo kwa amani, tuwakataze ndugu zetu wasiende. Linapotokezea janga haliwi la mmoja, linakuwa la watu wote. Kwa tujitahidi, swala la amani ndio kubwa zaidi ambalo tumelisisitiza.
Tuendelee kudumisha amani hii ambayo tunaitamani na wenzetu wanaitamani zaidi katika mataifa mengine. Sisi ni taifa ambalo tumebarikiwa, tunafanya shughuli zetu kwa uwepesi na kwa amani na usalama zaidi. Lakini wako walioyaweka haya kwa sababu hayawezi tu yakaja hapa. Tunakubali kwamba kila kitu kinachokuja ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna sababu ya kupatikana kwa kitu fulani.
Sote tuna watoto wa kwetu, lakini wa majirani zetu, wa marafiki zetu. Tuambizaneni watoto wetu wawe watulivu, wawe wasikivu. Haya mazuri tunayoyaona, neema tunazoziona, na kila zuri na kila tunachokiona kinachopendeza kiweze kuendelea kutuneemesha katika jamii zetu. Lakini ili tuyafikie yote hayo, tukishaimarisha hii amani na utulivu,